Awali akitoa salamu za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Katibu Mkuu wa JMAT Askofu Dr. Israel Maasa amelipongeza kanisa hilo kwa kutoa huduma mbalimbali za kijamii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani kama mnavyofahamu kwamba ni chombo ambacho kinajumuisha viongozi wa dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, viongozi wetu wa mila na desturi, lakini pamoja na viongozi wetu wa serikali kwa lengo moja tu, kushiriki jitihada za kudumisha amani katika nchi yetu. Furaha kubwa sana Askofu Mkuu Daktari Eliud Issangya ambaye ni askofu mkuu wa kanisa letu, yeye ni mmoja wa wajumbe wa kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambacho ndicho chombo cha juu sana katika chombo hiki. Baba Askofu, tunafurahia wewe kuwa mwana maridhiano. Tunaomba tuchukue nafasi hii kumpongeza Baba Askofu Daktari Eliud Issangya kwa kazi kubwa ambayo kwa kweli kazi kubwa anayoifanya sio tu kwa maslahi ya Wakristo peke yake. Shughuli za uchimbaji maji ambazo zinafanywa na kanisa la International Evangelism Church haiwafaidi tu Wakristo peke yao, lakini Waislamu wanafaidi, mila na desturi wanafaidi, wanyama wanafaidi, viumbe mbalimbali vya Mwenyezi Mungu wanafaidi. Jumuiya ya Maridhiano tunapongeza kazi hiyo nzuri sana inayofanywa na International Evangelism Church. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo inampa mwanamke nafasi katika nchi hii. Kama mwanamke hagombei nafasi za uongozi, sio kwa sababu serikali imebana nafasi hiyo. Tunaipongeza serikali kwa jitihada hizo za kuthamini na kutambua nafasi ya mwanamke. Lakini mgeni rasmi, tunaipongeza serikali ya Tanzania pia kwa kupinga swala la wanawake kuoana wenyewe kwa wenyewe. Huko ni kubaka haki za mwanaume. Kazi yetu sisi wanaume ni kuwaoa ninyi. Hiyo ndio kazi yetu, shughuli yetu kubwa ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, na kazi hiyo tunaiweza. Kazi ya kuwaoa tunaiweza, na ndio maana wakati mwingine unaona hata katika dini zingine wanawaoa hata ninyi wawili, watatu, wanne, watano, kuonyesha kwamba wanaume tunaweza kuwaoa. Tunaipongeza serikali yetu kwa sababu ya kupinga swala la ninyi kuoana wenyewe kwa wenyewe. Msitunyime kazi ambayo sisi wanaume tunaiweza. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba niseme wito wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kwenu wanawake, tunapoelekea uchaguzi mkuu, kataeni vurugu, teteeni amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.